Maagano. Unastuka ndugu, ndani unastuka. Usistuke. Mimi ni kitu nime experience. Dada yangu ambayo tuliwachwa naye na miezi miwili. Unajua watu bado walikuwa hawajui mambo ya madhabahu. Aliolewa sijui na miaka 12, 11. Onenda lelo mke kwake. Uzogoye aho logoilo aho. Unanipata? Na ile roho ile nini ile maagano haikuacha. Yeye ndo akaanza, ndo alianza kaenda. Tukawachwa na mtoto tena mdogo. Bwana Yesu sana. Na hairuki. Lakini ukimwambia mtu anasema hai, kaisiria msalaba. Peleka siria msalaba hiki. Na huyu chizi anafanya nini? Na wewe umeokoka. Bwana Yesu sana. Kama iliisha msalabani hii kwa imetoka wapi? Na huyu kama ni mtoto alizaliwa vizuri kabisa. Unanipata? Sasa yale maagano mimi wanafundisha hapa, usipoelewa niulize. Maanake mimi Mungu amenipatia hiyo huduma. Hii huduma ya madhabahu, hii mambo ya maagano hii, watu wanadanganywa ng'ombe na shingi, yani unaona mimi hata ninashangaa sana saa nyingine. Kama ni mama amefiliwa na bwana. Bwana siye sana. Alafu ile madhabahu isitarudi pale tena, ije kuchukua kijana. Ng'ombe ile ile ilikuwa anasaidia yule mama mjane, alikuwa anapeleka nini kilo zake 2 apate unga na ajisaidie tena atina uli. Bwana siye sana. Zile vitu ni vitu za mizimu. Biblia inasema kwamba kama ni vitu za matanga, watu wanababaishana tu kwa kutusebesha kifo. Vitu za matanga, Biblia inasema kwamba Ezekiel akaambiwa msikule vitu zao. Kitu za matanga wachana nayo. Watu wa matanga kama unapenda cha matanga, si unakula. Bwana siwe sana. Unajua kuna mambo mengine watu wanataka kusumbuana. Utalazimisha kwa tumbo yako. Bwana siwe sana. Huwezi kulazimisha kwa tumbo. Nilienda mahali pengine waambia mimi nakulaga safari moja kwa siku. Sasa utalazimisha chakula saa 8 na mimi sikulagi saa 8. Bwana siwe sana. Unajua watu wa dunia, kama umeingia kwa Yesu kabisa, mtu wa dunia hawezi kusikizana, atakuletea mashtaka ambayo si ya kweli. Haleluya. Wakati mwingine niko kwa maombi, namaliza siku 8 ndio nikule kwa hiyo siku moja. Pale utanikula kulazimisha nyama ndugu ndugu, nyama gani? Mimi siko kwa hizo nyama. Bwana sana. Unajua ndipo uliona mitume hawakusikizana na Mafarisayo. Mitume hawakusikizana na Masadukayo. Hata unapoona hao watu wanasema Bwana ukazi wanakupiga vifua, hamko pamoja. Puniva line and jivela puniva. Hao watu hamko pamoja. Ni maana ya kuchimba na nyuma. Kubali wanakuangalia. Kwa hivyo mimi hao watu nimekaa na wao mpaka nikawaelewa. Na huwezi kupigana vita kama hujaelewa adui anatumia nini. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiwa mtu wa uoga huwezi kaa na hii huduma. Mimi wanaeleza watu. Huwezi. Maana ile kitu chao kubwa ni uende jehanamu. Kwanza kitu cha kwanza ukishakuja kama hii huduma. Na ndio ushamungu ndio recover. Haleluya. Sisi kwani kazi yetu ni kuzika watu? Kazi yetu ni kuombea watu kama ni matasa wapate watoto. Tupokee watoto. Si ati mambo ya tunazika. Mko na timetable ya kuzika. Maana kwa sababu wanajua mwezi wa 8 wanazika. Wanajua mwezi wa 4 wanazika. Wanajua Disemba wanazika. Wanazika. Maana kuna maagano. Na hii maagano mimi nilipo ng'ang'ana na ya kwetu. Sasa hii mwezi wa 8 huwezi kuona sinaenda zika huko.
Pengine mtu matuku yake gasi basi aende. Bana sie salama hapo kwa magano zake. Lakini niling'ang'ana na hiyo kitu. Kufundisha hii na hii na hii. Ukiingia hapa umeshikwa. Unaona wakikosa sadaka. Sasa ile watu wakikosa sadaka unasikia wanakusanya ukoo mzima. Mwananya he kaburi ya tikilo ng'ombe ekunda kindo simiti na ichona kenyi baba wakemesa na okunda kindo okunda mafumba. Na kweli bwana sasa hivyo kuna target imechoka. Nimeenda nikahubiri mahali pengine hivyo akasema, kwani hivi ni kisa? Nikawauliza mlipotengeneza ile ndani ya meza, si jamaa alienda kujiweka kamba pale chini. Aliye chini kwa nini? Kwani hamkujua? Si mlijua, kamati silijua. Kwani unafikiri wale watu ni wajinga? Wako na kamati yao. Wako na chairman, wako na secretary na treasurer. Sio kama unanielewa? Sisi kuona kanisa ishani mission ya kira, lakini huwezi kujua. Na wamejichanganya, beka ni kanisa. Balomba ba, dai badalombo, baka ba makofi bavina ba, dai bavina ba bata mzunguke oo. Yende nyanya. Kwani sisi tunawajua? Tuliwajua kitambo. Bwana asifiwe sana. Ndio mimi naambia, mimi huduma nimefanya miaka mingi sana. Wakati gospel ya nguvu ya biacha niliona. Na wakati Roho wa Mungu alitembea, si ati alishuka kwa gospel peke yake. Alishuka kwa kila makanisa, hata Katoliki alishuka. Mungu akijidhihirisha. Lakini watu wakakataa nini? Ukweli. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa hao watu mimi nawaeleza kila watu wanatutesa. Wale watu wakaingia babelomba bada balomba ho iyo mkaenda msio docho docho lobesi shikondo balomba na mnyame kima balomba bada bana katika sasa msikilie geni cha wakati gospel imefunguliwa cha niwaeleze. Roho aliposhuka na wakasema isi ni kiroho. Ambona walale maleke na bantu bana kachulwa ndo asha ibiachaleka milimu ya mzee vinuge murunji. Sasa toka kurudisha hai abandi betika abantu abakakati kwande kuborelwa alumbo watu kabembelezwa tu kimchezo, mtu anatolewa kutoka hapa mpaka hapa. Mchokabilo saluti, mchokabilo saluti, haya bye bye. Haya. Hatua moja, hai, sikwa. Cha kutumaini sina. Haya. Nenda salama. Sasa kabona, kwa ushara sasa shuri kwa nje. Abajaba dabuka mndu direct mpaka kidoni kaburi, wachana na huko. Wenyanya kuolewa chumbo kama ikumi kwenda mpaka kaburi. Na bantu kabuya na haleluya, haleluya. Hata bendera ibona anasimama. Abantu bapete kote ndio na bendera. Oh, hata abashata msalaba ndi kuchora ncha. Nazi. Utakotea mtu ukimweleza ukweli wa huku mtu wa dini wa kiroho. Haya. Haya, kwa sababu leo kwa dini ni chacha rake. Pengine endelee. Kwa hivi na ya Yesu. Kwa mtu unasikia mtu anakutukana na mtu wake jugochwe. Unaona huyu si ujinga wewe. Mjinga ni nani? Kama mama mwingine alikujaga kwa nani? Kwa nani unajua wewe mama wewe unajikojoleaga. Sasa wewe unaniambia nini? Ayupo kana binembe sana. Kwa wewe ulikujaje kwanza? Bwana sasa mtu ni mgonjwa, ngojea utibiwe.
Haleluya. Tunaona watu wanateseka, wewe unajifanya unajua na kumbe hujui. Kama wewe kama mzee mwingine alikuwa akichimba miti zake akikunywa na pombe. Mko pengine mjigi deresi. Watu hospitali na nimesikia tu ni malaria, ngesi ndani ya malaria, akaulizwa na daktari. Kwani wewe ni daktari? Ai. Nasikia kiu kama kimalaria malaria hivi tumduka sindano ni sawa sawa. Ndio wewe mzee, kwanza wewe ukunywa madawa, unakunywa madawa ya msitu. Sasa ingi kupatia hizi dawa zangu hazikusaidii, maana umezoea msoko na mchele ranga na mariba na basi. Mzee watu wamezoea hivi. Kuna mzee mmoja nilikuwa na nini sehemu za Maungo, yeye akiwa na homa haya hata asumbuke. Yeye aliniambia hajawahi kwenda hospitali. Unajua ile mrumba basi anatoa majani anaweka, anapika uji na kunywa uji na hiyo mrumba basi. Basi mzee watu wamezoea hivyo. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe mwenyewe usimame. Unaona yule kipofu aliyekuwa mjojero, watu walimzuia. Haleluya. Watu walifanya nini? Lakini haja yake alikuwa anataka kusikia sauti ya Yesu peke yake, ndio akapata ukombozi. Utasikia kelele za watu wengi. Haleluya. Lakini kwa sababu wewe unataka mambo ya Yesu, hakuna siku utapotea. Tukirudi nyuma, watu walikuwa wanajaga mpaka pale nje mpaka hapa juu. Lakini saa hii ukifuata huyo mtu ukimweleza mambo ya hapa, kwanza atashangaa. Reme mwana kwa kama ile dada ile madamu pale hapo pale kwa mtaa tunaotaka madamu amaliki, wala walikujaga nao hapa, na Mungu akanifunulia tu, akamwambia, dada umekuja na huyu, huyu hata sio hapa. Mmejuaje huyu sio hapa? Watu wa hapa tunawajua. Watu wa hapa akikuja anakuambia shida ya mwingine, lakini yeye mwenyewe hajui ile shida ako nayo. Unanipata? Na hao watu wakikuja hapa huwa hawafunguliwi, wanabaki na shida zao. Tena shida zao huwa zinazidi. Maanake yule, na kurudisha kwa yule kipofu aliyekuwa jela kwa miaka mingi sana, si kwamba ni mwaka mmoja alikuwa pale. Haleluya. Mmesoma Biblia vizuri na unasoma pengine utapata ufunuo. Yule mtu aliyekuwa mahali pale, unajua watu wa kijiji, haleluya, walimhurumia mpaka tukamneka ikoti tamwamwa pale flekta flekta, yani, lakini ni ikoti haikuwa yani boru yani kakatembea kwenye ba uboneke. Na unajua ni kama walimfunga na ile koti. Haleluya. Na ukisoma hapo upate ufunuo, walirudi wakampatia na fimbo, ukaitanguliza huku mtu kwa kumula atandora na mabarabara kai uzuri itangulize huku, itafanya nini? Itaonekana mtu akiwa utaonekana kuna mtu haoni. Kwa hiyo kama kwa barabara unateremka, hata unapanda utajua kuna. Haleluya.
Na nataka uelewe, wakati aliuliza vele nani huo hizo kelele nyingi ndaki kokona haja nendo kelele o. Bwana asifiwe sana. Vele uhu mwanivika ncha nsekeva ilonyako bantu vele ni harusi amanyiki kokona shidaki nechikoti kolikokona kokona shidaki sifimbo kona hapana. Bahati mtu mwingine ukatombwa numo Yesu mwana wa Daudi. Umuntu nabemulola umuntu nabemulola na ndino ng'ombono byacha yeye hakunyamaza, akaanza kupiga kelele. Hapo ukisoma Biblia inasema walimzuia. Sio, unanielewa sasa? Sasa wewe unapo madhabahu ya kijiji atakuzuia, maana kuna maagano ya kijiji, sio? Unanielewa? Kuna maagano ya ukoo ambayo yako katika ile kijiji. Na siku moja nilikuwa nafundisha nini, nikawaambia kila area kuko na maagano yake. Kuna area ukiishi kama ni mwanamume huwezi kuishi na bibi, sio? Unanielewa? Kwa mfano hapa ndani ya estate, ile area, ile madhabahu iko pale estate, huwezi kuingia pale na bibi ukatoka na bibi, pengine Mungu akusaidie. Unapata? Huwezi kuoa pale estate ukatoka na bibi ama ukatoka na watoto. Sio, unanielewa? Huwezi, kwa sababu yale madhabahu ya pale si rahisi. Na kuna madhabahu ambapo ukienda ukikaa mahali, hata mwanamume hata mwanamke aliye hanywi pombe lazima akunywe pombe. Hiyo area. Kama kuna madhabahu zingine pande ya juu hivi mpaka bakabana matosha, hata ukie wanasemaga pia haina nini, haina dhambi. Wanasomaga pale Timotheo aliambiwa akunywe kwa kamuuliza kwa nini ni Timotheo, maana Timotheo alikuwa na ulcers, kaambiwa kunywage kidogo. Sasa watu wanafuatana hapo. No. Sasa narudisha pale pale kwa ile mtu. Yeye wale watu hawakutaka, maana walikuwa wanapata kitu, eh? Walikuwa wanajua kwamba hata pesa zikiangushwa hawajui ni ngapi, hata pengine zilitosha za kununuliwa gari hakuna. Sasa haja yao ni wamzuie. Siku moja nilikuwa nikizungumza hapa, kama huelewi mafundisho ya hapa utaonana kama kitu rahisi rahisi tu. Unaweza kukaa umezaa watoto, lakini hakuna mtoto anaweza kukusaidia. Kwanza mkae bahati za bebacha akisema kila mtu na mkate kwa Mombasa shaye kwa mlangaji. Haya, haya, badangu wale mwacha ya karibuni. Ai, nende shilingi sana ni kwa chumvi. Hivyo basi. Hivyo basi. Wakishapatiana hiyo shilingi 5 hivyo basi ndio kwa milungu yao. Kwisha. Niangalia, mimi nawafundisha kuelewa. Nilihubiri huko mbali. Mungu akanifunulia kwa kwani vivyo sikiva vya Filisika he. Eko mbanga mbaya. Mbanga kwa tai. Kwa hiyo mbanga ni ya kazi.
Nilienda nikakuta mlango vesho na kufuma mpaka ngasha ngi. Wanakuja nanunua napelekwa huko. Kwa kuwa kioski cha Bangei cha ndilo nchoka. Sasa na kazi yao wanachanga pesa wanakuja wananunua. Ngera ni majani, ukataruka kwa majani ali akipeleka huko basi majani kiborianya. Hakuna mtu atakuja unange majani. Ndio tuwezekana mimi kwa basi kana ki. Ai naona ni chiko. Hai hora. Hai. Itaka doka kadoko rechse kuna bona putu. Nechi majani kadakatese. Ai de majani agambe mwana. Mwali majani ai. Yeah. Eta heri kahawa. Gaga lusiro putu. Itaozea hapo hapo. Wanafikiri kitu rahisi rahisi. Sasa wale watu waliomfunga yule mtu, yeye akapiga kelele sana. Nekunda wote Yesu na msikiro mwana wa Daudi. Vile kwa wenda baba. Wakamzuia. Mwisho wake akapata ufunuo. Ngera baba nikakadia kwa sababu ya ishikoti. Na ikoti le bu. Kabwata ngera kwa daga ikoti. Bukwata bo mtindo lagandu. Kwa sababu kumanya tande chunge mafuta ini. Kwanza mbona na kushinge mafuta. Akazidi kupiga kelele. Biblia inasema mpaka Yesu aliposikia kelele ya yule mtu akasema, sasa kelele yako mama ama kelele yako baba ama kelele yako dada ndio itamfanya Yesu asimame na asikie una kilio gani. Haleluya! Hata kama watu wa kijiji wamekushikilia, kelele yako na mzate ije musigilo andeke baba uiangushe chini, ndio kubaliane na Yesu. Haleluya! Maana kuna shida saa hii ya watu wengi. Bai mzata kwa baba wadezerwa bai usiku usigilo mwasaro wake. Fika miaka kadhaa macho imekufa. Ebi mpaka kwende na uya mzata. Mtu mwingine alikuwa ananiuliza, "Hebu wewe wapi?" Si mimi nasoma tena Biblia ndogo. Zile Biblia za kitu nasoma mimi tena ikiwa mbali kabisa naona. Yaani ndo amekubalishwa Yesu. Bwana sio sana. Ukishaokoka na ukubaliana na neno la Mungu, hakuna magonjwa ya laana ya ukoo ambayo utakuwa nayo. Mpaka kusigana na makoti ya watu. Sijui unanielewa? Uachane na makoti ya watu na mafimbo za watu na kila kitu cha miungu zao. Uachane na basi. Na kuongea kwa Yesu mzima mzima. Alafu Yesu anakutengeneza na anakulinda. Na alipokubaliana na akili na alipotoka pale akatupa kila kitu. Ilikuwa kitu rahisi. Tauko achangapa hakuna kubonyeza. Waacha kabisa. Unataka nikufanyie nini? Leo kuta kuona. Hakutaka mambo mengi. Ai mama kwa kitia kuona sema nataka kuona. Maana ukishaona basi. Haleluya. Sasa watu wengi ni vipofu. Hawaoni dhambi. Hata akienda kwa mganga haoni ni shida. Unanielewa sasa? Hata akienda kwa nabii ya uongo haoni ni shida. Alafu ile kitu ambacho watu hawajaelewa, mpaka wafundishwe, kanisa lifundishwe kabisa mpaka wajue. Ukienda ukitoa sadaka yako hata kwa nabii ya uongo, tayari umeshaweka madhabahu za roho za uongo. Hakuna siku utasikia injili. Mimi huwa naeleza watu waelewe. Injili kachilwa ya loli nde kuikunde, maana madhabahu zako ni za uongo, zile ambazo zinakusimamia.
Na ndiposa mimi wanapendaga mtu akikuja hapa anapokana kifunguo, vifunguo vose kwa wangu wa mastaki vifuli vose shida zote. Kuna watu madhabahu zao ile walijenga kwa waganga, na ndio ina nguru na ndio inawachunga. Sasa mpaka ung'ang'ane flash, utoe flash mpaka zile sadaka ulizotoa kwa waganga, sadaka ulizotoa kwa manabii za uongo, mpaka sina vitambaa monekelo nubamba nabii bate hizo mpaka uondoe, ndio posa uweke msingi wa Mungu. Ndio sasa Mungu aanze kutembea na wewe. Haleluya. Na kurudisha kwa Abrahamu. Abrahamu alipoambiwa na Mungu atoke, alitoka kweli, lakini kilichomsababisha kuchelewa, akatoka na mtoto wa ndugu yake. Haleluya. Na alipoenda, ukiangalia katika maandiko, kila madhabahu alijenga, alizungumza na Mungu, lakini Mungu hakumruhusu atoe sadaka. Maana nilisikira. Halo? Hata wanapa zamani wakati mwanamke anaolewa kabona kusekubaliana na uo mdawana minga yake ndi kuwada. Unanielewa sasa? Amani baada mmemwako. Silikuwa hivyo tu. Kama hamjaelewana na ile kijana minga yake ndio kuwada. Maana hiyo ukipewa na ile kijana kwa tena mpaka mali. Mbada. Ama babaye. Kwanza sana sana ilikuwa na mbada. Mtambo kwa wada chane kwa ilika. Na refa gia. Haina ne kwa putai. Ikao chungu. Unanipata sana? Sasa Abraham, Mungu anamtokea va, huyu ni Mungu. Anaweka madhabahu. Wanazungumza, lakini kwa sababu bado kichwa chake ni ngumu, hawezi kuambiwa atoe sadaka. Halo? Sasa sadaka ni muhimu kusimamisha madhabahu. Hata kama tunaomba, lakini sadaka ndio connection kubwa ya kusimamisha madhabahu. Na ndio aerial mba ya Mungu. Sasa watu wengi wanapenda tu maombi. Niombe. Na hata kama ni sadaka anatoa, hajajua hiyo madhabahu ni ya Mungu ama ni ile ya kutikishiwa hivi kengere kengere. Na kuko kuona bantu wengi. Maana unasikia hai nefuma malombi ngana nikazerwa kwamba sijui nini. Vile kama malombi kikutabirisha mpaka baba yufu yokunda ngombele. Ah? Sio mnanielewa? Sasa muelewe yale madhabahu ni aina gani? Kwa nini madhabahu haitabiri mambo ya kwenda mbinguni? Yeye atabiri malagogesha. Mambo mengi. Yaani madhabahu yatabiri bantu vije nyama madhabahu gani? Hai baba kunda shukuru ng'ombe kabisa. Yeye akichuku. Hiyo ni mambo. Sasa sadaka. Unaenda pale katika Mwanzo 15. Biblia inasema kwamba wakazungumza. Inaonekana ni kama hao watu Mungu walikuja jioni. Wakazungumza. Na nikaona kama pale wameshikana sawa sawa. Maana maana yake aliambia bwana. Tena kwa wenzera bwana nipata mwana nini tauna wose bonya ba. Ata basara hoyo ye. Tomlu mnakwala ni shamala wakati. Nao wana mkombile sema kwamba akashikwa mkono akatolewa hii. Kasero kezi kanano kwingi. Tala. Hata nilisema kutalika. Kasero hata watoto watakuwa kama mchanga wa bahari. Bahari. Kwarumira. Haya. Kwarumira kabisa. Haya narumira. Sasa ukitazama hapo Biblia inasema wakaweka nini?
Madhabahu sasa. Na madhabahu kwa hizo miaka zote huyo mama ako na utasa ni kwa sababu ya madhabahu za kwao. Na Biblia inasema tu kama watu tusome hapo kidogo. Weka soma Mwanzo 15 uone vile watu wanahangaika. Biblia inasema hivi, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Bwana asifiwe sana. Sasa Abraham, nakurudisha hapo. Abraham sasa yeye anamlalamikia Mungu, lakini ukirudi nyuma, shida ilikuwa ya Abraham. Halo? Sasa watu wanaendelea kumlalamikia Mungu, lakini shida ni kwao. Maana wakiambiwa simama uangalie mashariki, haangalii. Anasema kama mama fulani angekuwa hapa ndio kuona hiyo shida. Huyu mzee analalamika, Bwana, ni kweli nilitoka huko, ni kweli uliniambia watoto watatoka kwa kiuno chako wako hapa, na huna aliyeenda huko. Maana katika uzee wake anaona siku hazi, lakini kwa sababu Mungu yeye hakuna siku anaweza akasema uongo. Haleluya! Hata ichelewe miaka ngapi, neno la Mungu huwa hai kila siku. Haleluya! Ilago sha Mulungu shadaka horini kila wakati, hakuna siku neno la Mungu linazeeka. Sasa hapo chini kuna kitu nataka uelewe. Basi nalo neno la Bwana likamjia likisema, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndio atakayekurithi. Biblia anasema hapo, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukizihesabu, ukiweza kuzihesabu, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakapokuwa uzao wako. Bwana asifiwe sana. Akamwambia no, akamwamini Bwana. Sasa unaona hizo miaka zote wanazungumza na Mungu. Baba, baba, umetenda, utatenda Bwana, utatenda, haleluya, Bwana, kungoja Bwana, maisha msalabani. Lakini shida baba kona mama kona mtasa. Ile miungu madhabahu waliojenga ya ukoo wao ndio inawa, hata kama wameokoka bado yale madhabahu inazungumza. Ndio mimi huwa nawaeleza watu, kama ulienda kwa mganga, kama kwenu kulizikwa vitu, lazima useme ukweli, ile vitu iangamizwe, ndio ujenge madhabahu ya Mungu, ndio uweze kukaa na mambo ya Mungu. Mimi nilikuwa nawaambia, unajua nyinyi mnachanganya madhabahu ya Mungu na madhabahu zenu. Mnajua kabisa nyumbani kwenu kuna mama, tena mnaenda mnapiga faya kwa kanisa, sio? Mnanielewa? Ndio unaona watu wengi ambao huwa wanasema uongo na wako ndani ya kanisa na kujisema ati ni watu wa kiroho, watu wako na manga na wanafuga. Hakuna kufuga katika zile boma huwa na ng'ombe, hakuna. Ukifuga ng'ombe kwa wiki moja unapata lita 5.
Wiki ya pili kikombe moja, kuendelea mbele. Alafu ingine ukizaa inamaliza miezi 5, ndama inakufa, unakamua na kishoo na ngozi mpaka uotoe ile network. Bila hivyo hakuna. Haya, usikize Bwana hapo, hata turudie kidogo. Akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Haleluya! Sasa unaona ameshikana na Mungu. Sasa ameamini. Wandakumeshika dini kasema zikana no kwengu bwana oko abazikana ndo nyandumrikie vlambo zikana kwengu. Wanaangalia chini mahali mulizika mizimu nini, vichwa za kondoo sijui nini. Maanake huyu watu unajua ile kitu watu sasa wanatesekea. Unaona huyu Abraham katika ukoo wao ulikuwa ni ukoo wa miungu, lakini ili Mungu aje kugeuza hii ukoo alikuja kutokea kwa Abraham. Maanake Abraham ndugu yake na Haran na Nahori, na huyu Lutu ni mtoto wa Haran. Bwana asifiwe sana. Ili hii ukoo Harani alipozaa Lutu, Harani akakufa. Ile jina, majina ambayo ilikuwa imeunganishwa na miungu huwa inaondolewa. Unanipata hapo sasa? Ndio unakuta hiyo kizazi ikienda ikienda, kama hakuna wokovu wa kweli, hiyo majina inaondolewa. Unakuta watu wanabaki kwa bangi, wanabaki kwa miraa, wanabaki kwa ugoro na wanabaki na wanawake wazee. Hivyo hicho kizazi chasi. Hata kwa damu zera kwa hivyo hivyo niondoa kimusimu kuneka tu. Hataki. Atasema kwanza ndamnyenda mfunganya si. Mnawaambia mambo muhimu kielewa. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa na bomu tena kwenda kitu sehemu za Mbololo. Niko hayo mtumishi hayo kwa mwana wako lakini akumanga mtumishi nako mtumishi peleka karibu lakini taneka neka hiyo. Aliosha na gogo la nyumba. Mkapo bwana kwa hivyo mdawa wa kwa bwana numu ndavero kotakindo magwa ngasha na kindo na mkokoteni ni bana. Ai maana nilihubiri akasema ai so uno kwa kusapo tumishi umuntu kwa kusa ni bana. Mkambe bwana huyo wewe kwa shauri kitu cha nikiwe isha kindo ula mkokoteni wewe uswa mkichana fomfo bwana. Tata ya taro kwa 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 ta kwa kana fumo kwa tanponya ka ta kwa sikira kwa bwana ta kwa na kwa mzee amenyang'anywa mama na huyo ni mama amefika mwisho, hata tena na yule kijana fomfo wakula hata pata chochote. Na si ati baba ako maskini, ng'ombe huo mkaiko osika ng'ombe, osika mbuzi, osika nguku, osika nini, tena ligogo la nyumba. Tamu mkawa kwa hilo sukumele kindo mkokoteni habarabara na kindo na kushua mama na kumbe na kwenda kaba kaba kokote wasiga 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 mali, lakini ili ile madhabahu ifanye kazi. Sasa hapo Biblia hapo chini inasemaje? Hapo akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Alipomwamini ndio Mungu akamhesabia Abraham kuwa na haki. Anaweza kutunza mambo ya Mungu, anaweza kutunza madhabahu ya Mungu, anaweza kukubaliwa atoe madhabahu ili ya zamani ajenge madhabahu ya Mungu, na yale madhabahu ya Mungu Yakubaliwe. Na sasa kama atakuwa na haki, wakati atakapoweka sadaka yake katika yale madhabahu. Bwana asifiwe sana. Ndio hapo kuna siri. Maana ukishindwa kuelewa, wakati utaweka sadaka yako kwa madhabahu ya Mungu kwa kweli, ile miungu itachemuka na mizimu itapiga nduru. Kama siku moja tulikuwa tunafanya deliverance hapo, dada moja alikuwa ameketi pale, alipofika hapo katikati akakutwa mkono na mnene. Sadaka mizimu haitaki kilete sadaka hapo. Unanipata sasa? Haya, ngoja wacha tuvuke hapo kidogo, tunaenda hapo chini. Akasema, Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitarithi? Akamwambia, unipatie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wenezerwa wa Amerika kukaya na haki. Umeshakubalika na Mungu sasa. Una wasiwasi, hata kama ni sadaka unaweza toa. Sasa nitaaminije? Haleluya. Yeye anauliza maswali kwa Mungu. Huku kwa nne kahakito, lakini bado sina mtoto na madhabahu yale yote tumejenga, kumbe hakuna chochote. Sasa kwa nne kahaki. Lakini hapa Bwana anasemaje? Akaambiwa hivi, akasema Abraham akasema, Bwana Mungu, nitapataje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mme wa miaka 3 na ua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ili ndege hawakuwapasua. Unanipata sasa? Madhabahu yamekubaliwa sasa. Amejenga madhabahu na ameamrishwa kile kitu ambacho atakachotoa ili iweze kuvunja yale madhabahu ya zamani, ili iweze kuvunja mairizi yale ya zamani, ili iweze kuondoa maagano yale ya zamani ya ukoo wao, ili iweze kuondoa maagano ya majina. Unanipata hapo sasa? Hapo Biblia inaenda vizuri kabisa. Ndio hapo nasemaje? Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akafuta. Sasa unaona sasa, sadaka tumeweka ile mizimu za kwenu kwamba tena kana maagano shingi msiabudu Mulungu aloli, ile miungu inaku Bwana Yesu sana. Na ndiposa unaonaga saa hii wale watu wote wako na madhabahu za ng'ombe, za mifugo, wakileta maziwa yao hapa, ilo ng'ombe sadaka na shida. Maana ile madhabahu ya zamani hawajatoa. Tunaambia wewe kaona kwa kana tuna na mzaja zako usilete maziwa yako hapa. Maana utaua ng'ombe ya wenyewe. Maana bado kuona ki na kindo na masagazaga. Sasa pale Biblia inasema kwamba walipoagizana, wewe weka kitu fulani, weka A B C D, Abraham akaweka. Biblia inasema kwamba miungu ya huko ikakuja kama tai, kama eagle. Mizimu ya kibali ilishaacha kama nini? Maana yanasema aha, madhabahu sisi tunatumiaga nyama. Kwa kili nyama kwa ndeda ili nyama dada ni kilo kilo imivumuni. Ili nyama dada ni kilo ambange. Ili nyama dada ni kilo kilembeni. Lazima bantu wenye mifume bahu. Kwa sasa kwa kia aha ili nyama mwareda nambe mgoro komode gora zai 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 zai. Kwa kia mwareda Wenye tena mwangiwe. Unanipata sasa? Sasa hao kukakuwa na vita. Biblia inasema kwamba Abrahamu mchana kutwa osinda he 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 ile inasema kwa maneno ile miungu na ile mizimu, wala wazee wanateseka. Kwa nini mumepeleka nini pale? Si hao kungi sina vikilo mvumuni, sina vikilo tunawekewaga njia panda. Kwa nini mmepeleka huko? Bwana asifiwe sana. Tena kwa nini mmepeleka mkapatia watu wa nguo nyeupe? Pesa na nguo na chini. Kwa kima nje na watu mtoa varu. Maana pale kwa leo jamaa wa varu viatu. Unanielewa sana. Kwa kima ndalomba na raba raba kwa kina asha pana. Ahana dalomba na kacho michire michire to ukindo ni madhabahu kamze. Kwa kima lomba kwa du. Hakuna chochote. Mnatute unanipata. Sasa hapo kusoma bila sababu kwamba na hiyo ilikuwa ni mafundisho kwa Abrahamu, maana ni kazi. Kama dhabihu yako hutailinda, mali unatolea katika madhabahu ya Mungu, shetani atainyakua kivipi? Maana tumetoa hapa, utarudi nyumbani. Bwana bwana kasa waendeke kuja mwasi. Ai, nike machini. Ai, ne kwa kanda. Ai, lakini dada. Akonde kila kachina homa. Ai, sukari kwanza. Ai. Kwa yale mtu mbona mna mfumo wongine. Nasikia vile watu wanakuja. Urusha mndu mlungu loli sarimu rasha abantu naye. Mwanendo kanyama kanchunombolo. Sasa mbele nikwambie kitu basi. Shika sasa na shumana yaisha kana ndiki nyingisa itaruli. Vele vantu valola ndiki ya Mulungu. Okwa velola yao. Bwana sasa. Walikuwa anaketi pale. Tena kata kakona mo ya. Kuna nyuma ya mmeli wakati kwa kumkuwa. Nyumbe ni mwaka mwana kona mansolo mansolo. Nyumbe ni mwaka mansolo na monekanya single mansolo kwa kimselo kwa. Velenga bandura. Wewe ni mjukuu. Wewe kwa mjukuu wako wakalio. Kwani ukalowi chakusena imbuye. Hai. Mwana baba. Bwana pesa. Nakuchanaga na mtupa. Budembe kwa chao cha malo ni asubuhi. Mama mwana chila inji moka meke mansolo nalumoneka mansolo. Muso walo oja sile kaende chekwana na utukuzu mwa ukona mwana. Tako sile kansa maonza na haya ona. Sidi manana hacha. Nisho kopana na kwa bai mchahe hacha. Mwa baba kwa ini hacha. Bwana sasa. Sasa utawaambiaje? Eh? Tunakaa nasema hiyo kanisa iko na nguvu nyingi. Siwezi. Eh? Hata mama mwingine alikutaka. Kaka pelu malombi la kawolu. Mkotia kwa kisikira bana. Acha mzee kakao. Aha mulungu haya hapana. Isi mata mtomo kwa rai aha mkachaya. Mkagala ndio sikira. Oh, hai sawa sawa mama. Mimi sina shida nawe. Lakini kwa vile kuingiza sahihi kwamba Mungu. Bwana sio sana. Sasa nataka nikurudishe nini? Wakati umepatana na Mungu, kubaliana na huyo Mungu mpaka Mungu mwenyewe aseme kwamba tayari umeshaweka maagano. Sasa ndiposa utoe sadaka yako, ili sadaka yako ndio izungumze. Juzi nilikuwa natolewa ushuhuda na mzee mwingine kanisani, Akasema mambo ya sadaka, kama watu waelewa, kama watu wataelewa vizuri mambo ya sadaka, hawezi tatizika. Maana hata unapoona watu wengi wanazunguka, akishaenda atoe sadaka, hata kama pengine ni kanisa, na hilo kanisa pengine halina ukweli kabisa, huyo mtu atateseka. Ikawa unanielewa? Kuna madhabahu mengi ambayo iko na madhabahu, ukipata pesa inaingia magonjwa, ile pesa magonjwa ikipona, au pesa imeisha na wewe uko sawa. Unanielewa? Sasa inaenda na hiyo ina time, kama hiyo madhabahu bado haijavunjwa, ikifika tarehe 25 watu wanaanza kuwa wagonjwa. Kama uko na ng'ombe, ng'ombe ni mgonjwa, daktari anakuja sindano. Ng'ombe kama inapona, mfanyakazi sindano. Kutoka kwa mfanyakazi inakuja mama, sindano, apona. Kutoka kwa mama inakuja kwa mzee, sindano, wanapona. Kutoka kwa nini inakuja kwa mtoto wa mwisho, sindano. Kichwa nini, pengine hata jirani ambaye unamsaidiana, alafu hiyo roho inaondoka. Sasa utakuja kukuta usipofundishwa ukaelewa hii kitu inaingiliaga wapi na hii kitu inatokaga wapi, utakuwa ukihangaika. Because unasikia saa hii hata mtu anafanya kazi Nairobi, anafanya kazi Mombasa, anafanya kazi wapi, akishuka hata kama ni watu wengi wanafanya kazi ng'ambo, wakikuja hapa wanajificha, na si kwamba walikuwa hawapati pesa. Hata wengine wa wale niliwaombea hapa wakienda ng'ambo kurudi hapa, hata wanaogopa hata kunipigia simu. Sasa na walifunguliwa hapa, wanaogopa kwa sababu hata soda hana, unanielewa? Chochote hana. Hata wengine hawajajenga nyumba, kwa wamemaliza miaka 10, na mtu anapata mshahara kubwa, na mtu anatembea na ndege. Attention please, flight number 168 is about to leave. Kwa hivyo funga mkanda. Bwana sasa. Madhabahu inanyorosha wanaume na wanawake. Lakini wakati utakapoelewa, hapo inasema kwa besho maana nini? Mama Maria. Mama anasemaga macho yangu haioni mbali. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu. Hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi hii isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watawatesa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakapowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali nyingi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani na utazikwa katika uzee mwema. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati watu wa Mungu wanahangaika, oh mara pressure, oh mara sukari, oh mara inapanda, mara haishuki, mara sijui nini. Hapa Abrahamu anaambiwaje? Abrahamu alienda, sasa ni wewe, kwamba hata kama ni kufa utakufa na uzee mwema. Unanielewa hapo sasa? Kabona kwa agana na Mulungu na kabona kwa aga madhabahu ga Mulungu ya kutete Unanielewa sasa? Sasa madhabahu ya Mungu ambaye amesimama kwa ukweli, hiyo ndio inatetea watu. Na ndipo tunaona madhabahu mengi ya boma nyingi eka reka na majini. Watu walienda makanisani wakaenda wakajificha huko. Unanielewa sasa? Na ndiposa ukihubiri injili uongo anakaibwa. Vile nichiteswa vile ndu. Kagendo amezi. Kila siku tuje kwako kukufukuza pepo. Ili pepo nalefuma. Na kama tukifukuza hizi mlango zinaingilia wapi? Halo? Yesu akasema utasamehewa makosa yote na utaponywa magonjwa taraba veche vyao. Hai, usihukumu. Mungu kabla hukumu. Chambo na kiroho to. Lakini anajua madhabahu yake ya zamani hajaondoka. Hey. Siku moja niwaambie kidogo nieleze. Siku moja mama moja hapa hapa hivi ya itu, mimi nimekaa hapa sasa, akabarikiwa nguo na mwenzake, hakuvaa, akafanya, akaenda kwa Kilinge kwa mkutano yao ya kutesa wenzao. Nibaya ai naipata da chinja ukarwa ushindekana yuiche taihe nagenda likasigao maana kasigao yuko yuko hivi. Sasa kumbe wale weko na store hata chadishikashora shenja store. Sasa unatafuta kuona kwamba kuona mtu mwingine wakana kumbe sisi ushindi pale kwa store, pengine chako cha left hicho che ndiye, na pengine mwingine cha right ndio kilienda, lakini namba pengine namba 8 ile naye namba 8, lakini hii ni black, ile ingine ni red. Sasa ukabusasha store kwa sababu hii Mungu kweli kindu ndakwanye kama gana ukabusa bado, lakini rangi telefona hai aweka vishi vishi tona shukuru haishi na kabisa rangi. Sasa mama mwingine naye akaenda hapo, so mwana hai nani mwenye kilo na sasa unachunguza ni mwana oh ngedere baba mkonya mwana da kulonga za kukwanifu, lakini aona akikuona haya kama tacha na siku ichelo pia wakameze wakarudi nyama jimicheka ni chinji, lakini walienda wakaweka madhabahu huko, na wanajua kabisa mwenzao wanapoteza mimba, wanajua kabisa nguo ilipatiwa fulani na ikapelekwa kwa na bande ikaiona, na hakuna siku ataambiwa katika jina la Yesu rudisha katika jina la Yesu, lakini ni unafiki, hakuna muujiza wowote hapo. Kwa sababu kila wagonjwa niko nitafuka zaidi. Sasa unafikiri watu wanateseka, injili isipohubiriwa kwanza injili, mimi wanaeleza watu nini injili kwanza ianze kanisani, watu kanisani watengenezeke, ndio sasa hata wale waganga wako huko wajue kweli hai wala Mulungu wala jashekele kabona Mulungu aboneka jashekele niko niyenja yenja. Kuna mchungaji mmoja alikuwa anasema haya hawa siku kama ni injili ya sahihi hawezi angechoma ile pembe ya babu yangu. Onyesha kai kwa take course miaka 10 siku kwa ndani ya mizigo pakoka manya lugara rata rachoka ikabona wamanya gona ba shesani Watu wameenda. Sasa usipoingia kwa roho wa Mungu kabisa na utawezekana. Hapo chini inasema ndio Abraham akaambiwa mtakuwa katika ugeni na hizo miaka zote, lakini mtatoka na mali. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe mwenyewe mpendwa uweze kujua huyu Mungu unayemwita, je, anafanana na kuita kwako? Hata kama atachelewa, je, uko kwa njia? Haleluya. Mimi wanakazana sana na watu kujua location ya Mungu. Sio unanipata? Siku moja wakati nimekuja hapa tena, tunakuja kubarikiwa na magangaji wananagamwa sisi hapa, na wakajua mtu amerudi hapa atatutatiza pete mbinga umoto wake sumbo, lakini sikuchoka. Maana nauliza Mungu, nilimwambia eleza na kusegorete bora loli, mimi nitakuwa na wewe, na kwa sababu mimi ni wa kweli nitakuwa pamoja na ndio kosa mpaka sasa unaona huduma yangu. Lakini ukitetemeshwa na hizi kelele za watu utapoteza baraka zako. Bwana asifiwe sana. Hapa Abraham hakutetemeka, alikubaliana na Mungu. Na hapa ukiangalia ndiposa bibi yake hiyo nchitukusindevinga kintu ngeridi, ndio usiku huo Sara alienda kupata mimba, maana yale madhabahu ya zamani imevunjika. Muujiza hawezi kutokea kama madhabahu haijavunjika. Haleluya. Na hata upigiwe kelele, simama, simama. Siku moja nilikuwa nazungumza hapa hata na mama Mwagogo, nikamwambia wewe mama, bado hujaomba maombi, Mungu ameshasikia kila kitu, lakini kwa kwenye muujiza kusologi hapa aliuliza ni maana bada fanya hii na hii, oh basi umepata haki. Sasa kama umepata haki, simama kwa imani. Tulizungumza hapa na mama na nikamwambia wewe unalalamika, wewe wanaleta Mombasa. Wewe ndio mchanga. Watu ni wewe kwa wewe kudalishi. Kwa wewe Roma Mungu wa. Mpaka wewe mwenyewe utamke. Maana watu wengi wamezoea na vanga abaji. Taro suki kila mtu. Na baba tende sharaba, tende tende. Ara fungua anga. Hallelujah. Yes. Ngapi? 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 Yeah. Yes. 5,000. Yes. Yes, mama. Fungua anga kwa 5,000, tano, tano, tano. Yes. Hani. Ngada, ngada, ngada. Kwa maana kufungua wiki moja, wiki ya pili atakupigia simu. Naona kuna kitu kimeruka hapo kama nguo nyekundu, ni hatari. Tumana 3,000 kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nguzo tatu. Alivyo haraka haraka haraka. Jaribu kwa jina la Yesu kwanza. Na mwingine alikuja akamweleza wachenda kila wiki 20,000. 20,000. Hali ni mama nani mama 20,000. 20,000. 20,000. Tausha ugedalo bonduku.
Mtoto amekuja amekunjana, ni mwana wa kamba amekunjana sana pima maana nini alikuwa kwa wakati. Oreba mpaka hata kwa nini yenyewe hawezi kupanua miguu akae kwa pikipiki? Walikuwa huko. Mungu alishuka hapa akapona kabisa, atakuwa ya starehe. Kwani sadaka cheko waenda kwa wate 20,000. 20,000. Alikuwa anafanya kazi na nini na hesi. Pesa nenda sia. Atanimbona waviko kwa Facebook. Ni kwa shaka nyumba itanipa. Bwana sasa. Sasa ni wewe mpendwa. Ulisikie neno la Bwana, ujiunganishe na Mungu, ujiunganishe na madhabahu ya Mungu. Basi si baraka zako zitafika na utakufa uzee mwema, si ati wale watu wekaba na migongo kaka kaka kaka. Watu walio afya kamili ni watu wa Mungu, na Bwana atubariki. Baba mbinguni, katika jina la Yesu na kuinua juu sana, kwa sababu ni Mungu mwema. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya Jumapili hii. Asante kwa ajili ya mikutano ambayo inaendelea hata ya Injili. Asante kwa ajili ya barabara zetu, tumekuona na tumekuinua. Asante kwa ajili ya wageni wanaokuja kutoka mbali na hata karibu. Ninakuinua Bwana hata kwa wale walio wagonjwa uwaponye. Natangaza uponyaji kwa wale walio hospitalini, hata wale walio manyumbani, wale wanaowekewa damu. Bwana Yesu, nakemea maroho zote ambazo za kutoa damu zikiwekwa na zinaisha katika jina la Yesu. Nakemea maroho ya kutokwa na damu, navunja kila maagano na kila miungu inayotaka sadaka za damu katika jina la Yesu. Naangusha kila ngome na kila miungu za kujinyonga katika jina la Yesu. Naondoa madhabahu ya mwezi wa 8 ambao watu wanakufa, wanaume wanawacha wanawake na watoto wadogo. Na haribu kila mawasiliano zao katika jina la Yesu. Na nyamazisha mambo yote ya kuzimu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.